Sasa kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Mimi nataka kusema hivi. Kama kuna msichana ako virgin 2027 ni Kalonzo Musyoka. Virgin ni Kalonzo Musyoka. 2020, 2018 mlienda mkasalimiana. Kalonzo hakuongea. 2022 mkaenda mkapiga bizi pale Mombasa, 2023 mkapiga bizi pale Mombasa mkiwa watatu. Kalonzo hakuongea. Mimi nataka kuambia hivi. 2027 ni Kalonzo Musyoka. Na mkicheza tutapita katikati. Na ile kitu wafanyia nyinyi Wajaluo, tutawanunulia tarubeta kubwa na drum, mpige kwa barabara. Hiyo ndio tutawafanyia.
Bwana, ni nini?
Na sisi hatutabeba mawe. Sisi tunaweza fanya vitu tukiwa kwa nyumba. Na Ruto atoka kwa nyumba.
Bwana, saa hiyo cha hakuna.
Na Ruto atoka kwa nyumba. Ruto atoka kwa nyumba. So nataka kuambia hivi. Mimi nataka kuambia hivi. 2027 ni Kalonzo.
Mr. Speaker, uchawi hakuna Ukambani, uchawi iko Kisii saa hii. Uchawi iko Kisii, si Ukambani.
Alafu hii maneno ya Ruto kukua kama ataenda mpaka 2032, hiyo ni uongo. Kwa nini? Kwa mara ya kwanza tumeona Kenya iko na shareholders. Na 20, na 20, na 2027 kama Ruto atarudia hiyo mtindo yake, Kenya itaunganishwa. Yeye arule pande yake na sisi turule pande yetu. Na story kwisha. Hii maneno ya info track rate Ruto amefanya 55%. Hiyo ni uongo. Ruto amezoea kuonga watu. Ruto, sisi kama Wakenya hakuna kazi ametufanyia. Ile kitu ya maana amefanya ni kutoa pesa kwa mfuko yetu anapeleka State House. So maneno ya info track hiyo hatukubaliana nayo kabisa. So ndo nimalizie. Nataka kuambia Omosh,
Hey, kai, kai.
mark my points. 2027 ni Kalonzo. Na mtaanguka na tumbo mkicheza. Asante sana.